Akamwambia bwana, mimi sasa hivi nipo Mbeya. Mr. Max anashtuka, upo Mbeya? Mbona mimi nipo Mbeya bwana? Njoo tuonane na vitu kama hivyo. Ndio hivyo basi, Mr. Max na Miss Deborah wakakutana, maisha yakaendelea pale, unajua kama kawaida. Na kutokana walikuwa wametengeneza mazingira ya karibu, mahusiano ya karibu sana, ndio hivyo kapigishana kweli, kisomo pale kikaeleweka. Ikafika pointi wakaulizana bwana, inakuwaje bwana, tuko Mbeya sawa, maisha hapo chini, inakuwaje bwana, tulipie room mbili, inakuwaje ukalipie hotelini kule unapoishi na mimi nilipie hapa? Hapana, hapana, na tunavyopendana pendana hivi, hapana, haiwezekani, haiwezekani. So walichokifanya, guess walifanya nini bwana? Hatuna hela mchezo bwana. Hatuwezi tukalipia hoteli mbili na tupo bwana. Ikawa ya kuwa bwana. So Mr. Max na Miss Deborah wakaamua kulipia room moja, wakaamua kutafuta hoteli moja kulipia room yao, yani walipie hoteli moja, kulipa kule kwako na huko hapana. Wakaamua kukaa sehemu moja, so wakawa wanaishi kwenye room moja, wamepangisha hoteli moja. So mambo yakawa kama alivyokuwa bwana, ila akiamka asubuhi, huyu mwingine anaenda kwenye mbishe zake na huyu mwingine anaenda kwenye shughuli zake. Maisha kama hayo yanaendelea. So ndo hivyo ndo hivyo ndo hivyo ndo hivyo. Kumbuka hapo Mr. Max ana mwezi mmoja na wiki, ana wiki zake ngapi? Tatu. Mr. Max anakuambia tu baada tu kama ya wiki 3 kuisha hivi na siku kadhaa pale mbele, demo akamchana bwana, Miss Deborah akamchana Mr. Max bwana, yashakuwa inaonekana tupo wachache, inabidi tuwe hata na mwingine hapa ili tutengeneze kitu kinaitwa familia. Familia tuwezi tukawa watu wawili tu, unaelewa nini bwana? Tayari Mr. Max ashafanya yake bwana. Miss Deborah ana ujauzito wa Mr. Max. Inakuwaje bwana? Mr. Max kashtuka sana kwa sababu hakuwahi kumchana Miss Deborah kwamba tayari ana mwanamke wake Dar es Salaam na vitu kama hivyo. So akanyamaza tu akavunga fresh, tutalea bwana. Basi ndio hivyo wakaendelea kuishi pale hotelini na vitu kama hivyo, huku Mr. Max akiendelea kufanya training zake, mwanamke pia akaendelea na mbisho zake hapo mkoa wa Mbeya. Baadaye bwana mwanamke yule baada kama wiki 2 kusogea mbele, yule mwanamke akapata mbisho yake, akasema bwana, mimi naelekea Shinyanga kufanya biashara yangu, afu mwisho wa siku nitaelekea home napoishi wapi, Mwanza. Basi poa, Miss Deborah huyo kafunga kaondoka, ila alivyokuja sio alivyoondoka bwana, wameondoka wakiwa wawili. Basi fresh, Mr. Max akabaki pale hotelini huku akiendelea kupiga training. Mwisho wa siku akamaliza kazi yake ya training akarudi zake mjini Dar es Salaam. Alivyorudi shangwe kubwa sana kwa mke wake, shout out nyingi. So wakaanza maisha bwana, wakaendelea na maisha yao kama ilivyo kawaida bwana. Ila Mr. Max hakuacha kuwasiliana na ule mwanamke Miss Deborah ambaye yupo Mwanza, ambao makao yake sana au makazi yake yapo Mwanza. So ndio hivyo akawa anawasiliana vitu kama hivyo. Na ukumbuke pia kwamba mwanamke anayeishi naye Dar es Salaam Mr. Max ambaye pia ana ujauzito, Mr. Max anachotambua kwamba huyu mwanamke anajua ana wazazi wake, lakini hajawahi kufika, na anayemtambua kwa hapa mjini ni sister yake tu, kwa hiyo anamtambua tu shemeji yake na vitu kama hivyo. So one day mwanamke akamwambia bwana, Mr. Max bwana, vipi, kwa nini tusiende kwetu tukatambulishane na vitu kama hivyo, na pia nipajue kwenu. Mr. Max akaona kweli isiwe tabu bwana, ni kweli ni vizuri tujuane, nipajue kwenu na mimi upajue kwetu. Ndio hivyo. Na kwa upande wa msichana sio mbali, ni hapo tu Singida. Jamaa akaona isiwe tabu bwana, basi fresh fresh fresh. Haya, Mr. Max akamwambia mke, bwana, acha nipambane niende ofisini niangalie nitafute hata likizo cha wiki 2 ambacho tutakitumia kwenda nyumbani kuweza kujuana zaidi bwana. Basi poa poa. Ndio hivyo Mr. Max akiwa anashughulikia kazi yake kule, vitu kama hivyo. Mr. Max anasema nakumbuka one day anarudi nyumbani, mke wake anamwambia You know what my husband bana, naye shangazi yangu mmoja ni mfanyabiashara sana, anafanya biashara mikoa tofauti tofauti sana, mara nyingine Mwanza, Dar, wapi, ila makazi yake kabisa yapo Mwanza. So nilipata kuwasiliana naye na akasema anaweza akaja Dar es Salaam, na akija Dar es Salaam atakuja kunisalimia. Mr. Max akaona hakuna changamoto kwa sababu ndo kujuana huko. Poa. Basi Mr. Max akaagree akasema haina shida kwa sababu atakuja mapema, sio vibaya pia, acha aje tujuane, na mimi nikiwa na fight kutafuta nafasi ya kwenda kwenu pia na wewe uende kwetu pia. Basi ndo hivyo. Ndo hivyo Mr. Max amekaa baada ya muda, siku ya kwanza ya pili, Miss Deborah kamcheki, kamvutia simu, bwana mimi nataka nije Dar es Salaam na inabidi nikija nionane na wewe, au unasemaje? Mr. Max akaona basi sio tabu bwana, njoo nakuja kwenye, kwa sababu nakuja kwenye mbishi zako, sio mbaya, we njoo tu tutajua tutafanyaje bwana. Basi poa poa. So Miss Deborah akatoka zake Mwanza akawa anakuja zake wapi? Dar es Salaam. Lakini ile siku anakuja Dar es Salaam hakumwambia Mr. Max. Umeona? Inawezekana labda Miss Deborah alijua nafikia kwa ndugu yangu tu, huyu mwamba nitamwambia hata baadaye, mambo kama hayo. So ndio hivyo Mr. Max anakwambia ni siku ya Jumatano, anakwambia nimetoka zangu kazini narudi zangu nyumbani. Kufika pale nyumbani naona mazingira ya nyumbani leo kama yamebadilika badilika bwana. So alipofika tu kaa pale sebuleni kidogo, mke wake huyu hapo kamuona, bwana mume wangu bwana, shangazi ameshakuja. Ndio bwana. Bwana amefika bwana, yupo hapa bwana yupo chumbani kule naweka mambo yake sawa, amefika tu muda huu, kwa hiyo alikuwa anaugauga na vitu kama hivyo. Sawa sawa bwana, atakuja tutasalimiana. Basi poa poa. Jamaa naye kutokana na kazi zake akaamua kukaa pale sebuleni huku anaangalia TV. Mara ghafla Miss Deborah anatokea, ambaye ni shangazi ya mke wa Mr. Max. Anatokea anakuja zake pale. Demu anasema, shangazi ndo huyu bwana wangu. Mr. Max anageuka. Piga. Wanakutana uso kwa uso na Miss Deborah ambaye pia ana ujauzito wake, na Miss Deborah ni shangazi ya mke wa Mr. Max. Nataka tuishie hapo kwanza, uniambie tuishie hapo, inakuwaje? Kwa kifupi tu kwamba pale ilikuwa ni siku ya Jumatano, Mr. Max ndo akatoka pale akasema, bwana, oya, kuna kitu nimesahau ofisini, ngoja niende nirudie, kitu cha muhimu sana. Basi Mr. Max chenga mbili tatu mbele, anakwambia alipotoka pale ndipo alipoenda baa na akakutana na nani? Na Mr. Alphonce. So siku aliyokutana na Mr. Alphonce ndipo siku kizaazaa kimewaka home. Hapo ndipo alipomaliza story yake Mr. Max. Alphonce alichokifanya ni kushika tu kichwa. Hey, inakuwaje? Inakuwaje? Eh? Alphonce alichosema, I say sisi wengine tuna changamoto, sio shida. Wewe una shida kubwa sana. Tunafanyaje bwana? Eh? Unafanyaje ndugu yangu? Utachomokea wapi? So please guys, hii ni episode ya kwanza. Itakuja episode ya pili kuhusu hii story ya Mr. Max na Mr. Alphonce. Lakini napenda niache maswali matatu. Naomba unisaidie kujibu hapo chini kwenye comment. Swali la kwanza. Nataka uniambie ikiwa wewe ndio Mr. Alphonce, utamshauri nini Mr. Max kulingana na situation na kulingana na hali anayoipitia kwa sasa? Umenipata? Ukiwa wewe ndio Mr. Alphonce utamshauri nini Mr. Max kwa hali anayoipitia sasa? Swali la kwanza. Swali la pili, ikiwa wewe ndiyo Mr. Max kwa hali ulionayo utafanya nini? Swali la pili, ukiwa wewe ndiyo Mr. Max, mambo ndo yamefika hapo yalipofika, utafanya nini? Swali la tatu, kati ya Mr. Max, mke wa Mr. Max au Miss Deborah, Yupi yeye ndiyo anaye changamoto? Please, maswali haya matatu nisaidie kujibu hapo chini kwenye comment. So please guys, tusubiri episode namba 2 please, lakini jibu hayo maswali matatu hapo chini. Nataka kuona maoni yenu kuhusu ile jambo. Episode ya pili itakuja ambayo itaenda kuelezea zaidi kuhusu nini kilitokea baada ya hapo. So please guys, kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment na pia kuangalia mpaka mwisho. Asante sana guys. See you in the next episode. Bye bye.